Mtoto namna gani? Mbona nikipita hivi unakwenda hivi, nikienda hivi unakwenda hivi. Hivi wewe ni nani? Huna adabu, huna heshima wewe mtoto wewe.
Oh, nilikuwa nimesahau. Shikamoo babu.
Mpaka nikukumbushe maraba. Mimi naondoka. Kama mmezoea mambo kama hayo kwangu mzee Bonjour tena mtafanikisha. Mimi naondoka.
Sasa ubaki hapa.
Nimekwambia ubaki hapa. Nakuacha hapa.
Kwa hiyo unasema unataka kuniambia hii mimba huijui? Unaikataa?
We binti wewe. Kwa eh.
Naitwa Krish.
Oh.
Oh,
Krish. Jina zuri sana.
Karibu.
Asante.
Karibu tu.
Jina zuri sana kijana. Wewe ndio nilikuwa nakutafuta. Wewe kumbe wewe ndio Krish. Wewe sikia sikiaga hili jina.
Mimi ndo Krish.
Wewe ndio unatembea mke wangu. Si ndio?
Samahani. Mimi nilijua kwamba bado wasema wanavyonitafuta labda kwa nipatie ajira hivi na hivi. Kwa sababu mimi niliongea na madam akawa ananiambia kwamba iliomba kunisaidia kunimanage katika sehemu ya muziki. Kwa hiyo tulikuwa tunaweza kukubaliana. Akasema pia anapoweza kufika kwake kwa ajili ya kuendesha mazungumzo.
Wewe alikwambia kwamba yeye ana studio ya muziki, si ndio?
Yaani manager wa kunidhamini. Lakini ninashangaa wao kusema kwamba ya kwamba ninatembea naye, sio natembea naye kivipi, yani sielewi.
Wewe unatembea na mke wangu.
Hivi mume wangu?
Unaona unalosikia kwamba wewe unatembea na mke wangu.
Hivi mume wangu?
We,
Koma koma ya mtoto wewe. Shika adabu yako.
Afu mama, hii kesi haikuhusu. Hii kesi ni baina ya baba na huyu sijui ndio Krish wako.
We, naomba tulie kimya. Toka umeingia kwenye familia hii ni kuvuruga mvurugano watu, yaani nyumba imekuwa mvurugano. Umesababisha watu wangu watu wameondoka mahali hapa. Toka umeingia katika maisha yetu. Muone. Wewe nani kwenye nyumba hii, kwenye familia hii? Haya, umesababisha Dira amekimbia. Tatu amekimbia kwa ajili yako. Nitakufanya kitu mbaya wewe mtoto wewe. Wewe.
Hata sasa hivi unaweza ukafanya.
Madam,
Subiri. Hivi wewe mume wangu, unataka kuniingilia majukumu hadi ya kazini kwangu? Mambo ya ofisini kwangu unapenda kuingilia kila wakati. Mbona mimi siingilii kwako?
Wewe mama wewe, kwa kazi gani?
Wewe mtoto wewe!
Na sinyamazi. We mama, kwa ofisi gani ulionayo we mama?
Shika adabu yako.
Nishashikilia tangia zamani. Ndio maana hadi kuongea na wewe. Na huyu Krish wako. Tena ile siku nikakuta pale mnapanga hadi mipango, sijui ya kufanyaje.
Babe, surprise. Unajua sijawahi toka maisha yangu nimezaliwa mpaka kukua kufika hapa. Sijawahi kuona kitendo kama hiki.
Mimi mambo sijazoea kwa kweli.
Vipi mtoto? Hajaumia? Hebu nisikie. Bado hajaumia. Pole sana. Basi, nahisi hatuna muda sana wa kupoteza. Labda kwa wakati mwingine tutakupigia simu baada tukutane kwa ajili ya mazungumzo, sio? Ila siwezi kukuacha hivi. Ngoja nikuachie kwanza hela kidogo ya maji utaenda. Poa baby. Nakupenda sana. Asante. Bwana siku njema. Poa baby. Baadaye.
madam.
Sivyo unajidai haumjui?
Kwa hiyo siku hizi wewe ni mdhamini wa studio wa muziki. Siku hizi una studio wewe?
Amesema kwamba unataka uwe meneja wake, umdhamini kwenye muziki. Maelezo yake.
Sikiliza mume wangu. Mungu amekuinua, usije ukadharau mtu, hujui kesho ya mtu. Na mume mwema kutoka kwa Bwana. Mwanamume mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe usipoangalia utabaki na huyo sijui wako huyo, na utabomoa nyumba yako kwa mkono wako mwenyewe.
Sikiliza.
Lakini madam, mzee samahani kidogo naomba kabla nisema.
Tulia. Wewe na mwenzako alikuja hapa, sijui anaitwa Ngale, sijui Ngale. Mimi ndio nilikuwa nawatafuta. Sasa na bosi wenu, wewe inatakiwa ukae ujitambue, ujue kwamba una mume ndani. Sijui unanielewa? Na nimekuvumilia siku nyingi. Sasa utakachokifanya humu ndani hautaamini.
Nasema hivi,
Kijana.
Ndio.
Odi. Odi. Oh, blaza, odi.
Karibu.
Asante.
Oh, Baraka.
Oi.
Vipi?
Safi kwema?
Kwema, karibu.
Asante.
Chef, mambo? Mzima. Karibuni. Baraka.
Oi.
Yaani leo umeamua kunitembelea?
Ndio ndugu yangu.
Aisee, karibuni sana.
Asante.
Angalau hata mara moja moja tunakumbukana kama hivi.
Sio mbaya lakini.
Najua nilikuwa nimekaa hapa niko bored. Cheki cheki, angalia naye angalia sasa. Aisee, karibuni sana.
Aisee, asante ndugu yangu.
Sasa hapa ngoja niangalie mkaa kwanza kwenye jiko. Si unajua niko peke yangu hapa, nilikuwa na chochea mdogo wangu ametoka kidogo. Ngoja niangalie hapa, niangalie namna.
Sawa sawa rafiki yangu.
Kijana,
Nakusikiza.
nimesema hivi, nitakachokifanya.
Alafu baba, mbona ile siku pale hadi ukamkaribisha hadi ndani akakaa, lakini hakumsemesha kitu, ukamkaribisha. Huyu leo sasa ndio amekuwa kinani. Wewe baba, wewe nawe umekuwa kigeugeu tu.
Mimi nilikuwa naomba nimwoshe mume wako laza, angalau unapata ile kidogo tu, angalau unaweza mosha laza.
Ladha gani?
Mimi ni shujaa. Umoja wangu ni kama Nyerere. Naona masnitch wanapiga kelele, nami siwajali, ninasonga mbele. Kama wanabisha kamuulize Sele. Hapo vipi mzee?
Alafu baba, sasa cha ajabu zaidi, ondoa eti ndio ofisi yake. Kuchi kuchi hata.
Yaani mtoto ni muongo huyu. Ni muongo huyu mtoto. Ninakuchukia.
Mbona huyu umemkubalia atoe raza? Mimi nimekupa surprise yako mama.
Krish, naomba utakuja kesho ofisini.
Naam. Bye sawa.
Sawa.
Wewe kijana, unaona kwamba mimi umepima akili yangu kwamba ni ya kupiga piga mama. Nimesema hivi, kufumba na kufumbua, upotee humu ndani. Sikutaki humu ndani. Yaani kabla sijafanya mengine yoyote, upotee humu ndani.
Kaone haka nako kachonganishi kazuri.
Baba, hapo alipo hadi ndo anaenda kucheza.
Mbafu.
Kwa nini mama hapo ujao mwembamba hapo waende unakuwaga baba?
Muone. Mama Grace. Mama Grace. Mama Grace.
Wewe na baba yako huyu mtakiona cha moto. Naona hamnijui.
Mama Grace. Mama Grace.
Kwenda.
Kesho ofisini wanaenda kufundishana mapika kiuno.
Nitakuacha ni mguu wako hilo niwote. Hao watu wako wakuhudumie.
Nenda. Kwani kwambia unihudumie? Sina shida Wewe.
Alafu Mama Grace. Mama Grace nakwambia kwanza.
Yaani mimi, hebu wewe baba wewe.
Alafu Mama Grace, Mama Grace. Mama Grace.
Naomba Koma kabisa.
Mama Grace. Alafu Mama Grace unataka sana wewe.
Unataka kufanyaje? Ayafanye unachofanya tuone. Vitu zima.
Alafu unajua wewe.
Yaani mimi ni lazima nikuoe. Iwe isiwe isiwe, yani lazima nikuoe.
Hapana, haiwezekani.
Kivipi haiwezekani? Niwe mweusi, nisiwe mweusi, lazima nikuoe. Kwa sababu weusi sisi ndio wachapakazi. Unajua hilo?
Siwezi.
Kwa nini huwezi?
Hapana.
Hapana. Weusi sisi ni wachapakazi, achana na wanaume wanaojikirimu hao.
Haiwezekani. Sikubali.
Na wanaume sisi weusi wachapakazi.
Ah. Baraka.
Oh.
Shemeji, msogee kidogo hapo. Bani bana hivi. Najua sisi bana ni vijana bado tunajitafuta. Chumba kamoja haka bana.
Huyu mtoto ni nani? Mbona nikipita hivi unakwenda hivi, nikienda hivi unakwenda hivi? Hivi wewe ni nani? Huna adabu, huna heshima wewe mtoto wewe.
Oh, nilikuwa nimesahau. Shikamoo babu.
Mpaka nikukumbushe maraba.
Mzee, nimekurindia tu heshima. Sasa nimekuja kukupa onyo. Kuna muda unafanya matendo mazuri, kuna muda unafanya uchafu. Acha mzee. Ila nimekuja kuambia kwenye uganga hapo itakugharimu. Kuna watu wawili watakuja wanataka dawa ya limbwata, usiwape. Utadai kwamba naenda kwa mgonjwa. Mzee, ukithubutu kuwapa utakuwa umenichokoza pakubwa sana.
Wewe ni nani wa kuniambia vitu kama hivi? Wewe ni nani?
Mimi ni Jini Mwema, ukipenda uniite Fatuma. Sasa kaa na hilo akilini, ukijua kwamba nilikutanaga na Jini Mwema.
Sitakuita Jini Mwema wala Fatuma. Wewe mtoto mdogo huwezi kunibabaisha.
Sasa nimekuja kukupa onyo, endelea na huo mdomo wako, utakuponza mzee.
Huwezi kuniambia vitu kama hivyo.
Kaa na hilo akilini, ujue kwamba nilikutana na Jini Mwema.
Siwezi kubabaika na Jini Mwema. Wewe huwezi kunibabaisha kitu aina yote.
Mzee vingine bana.
Naona huku mambo ni mazuri. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Shemeji, jisikie huko nyumbani. Kuwa na amani kabisa.
Sawa, hamna shida.
Karibuni sana.
Asante.
Sasa jamaa wangu, nashukuru sana kwa kutukaribisha. Nimekuja kuomba hifadhi kutokana na changamoto ambazo zimetokea kwa bi mkubwa huko. Bi mkubwa haeleweki, anaponiambia mara mke wangu mara sijui mbaya, sasa haeleweki. Nimekuja kwako, nifanyeje ili niombe hifadhi? Hifadhi at least hata angalau siku mbili siku tatu, maana kule bi mkubwa kule amezingua sana.
Sawa, nimekusikia. Kwanza pole sana.
Asante.
Ila sasa nawaza, unajua chumba chenyewe ni hichi hapa kimoja tu. Alafu ninakaa na yule mdogo wangu yule Vai, kama unamkumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo niko naye hapa kwa muda mrefu sana. Sasa lakini nimepata wazo. Hakuna kilichoharibika.
Shemeji atakuwa analala na mdogo wangu. Mimi na wewe tutaangusha hapa au vipi?
Haina shida.
Sawa, shemeji. Kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Karibuni. Sikia huko nyumbani na nafikiri sasa hivi shemeji utakuwa wewe ndo unaturekebishia mambo ya msosi nini.
Haya, poa. Sawa.
Huyu mtoto maneno aliyoniambia huyo, sijui niyafuate, sijui nisiyafuate, kwa sababu mimi na wazee wangu inabidi niulize wazee wangu kama nitawasaidia, kama sitawasaidia basi siwezi kufanya kitu kichwa kichwa. Kwanza huyu mtoto ni nani huyo? Hata mimi nishindwa kumuelewa. Haya mambo ni magumu sana, lazima nitafakari kuuliza wazee wangu watafanyaje.
Odi. Odi wenyewe.
Karibuni, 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 karibuni. Karibuni. Hapo na someni hapo. Toeni viatu kwanza. Toeni viatu. Ah, mzee mwikare hayo. Mwikare. Karibuni.
Asante.
Ndio. Shida ni nini?
Sisi mganga tumekuja kwako tuna shida.
Hata hivyo shida zenu nimeshazifahamu. Ni kazi ndogo kwangu kwa mzee Bonjour. Nina uwezo wa kuzifanya na zikaeleweka na zikakamilika. Hiyo ni kazi ndogo kwangu. Kwa mzee Bonjour najulikana kila sehemu, mataifa na wapi, kila kitu wananifahamu mimi kwamba mzee Bonjour ni hatari katika mambo kama hayo. Kwa hiyo shida nitawamalizia bila matatizo yenyewe. Natafuta dawa ya kuwatengenezea waume zenu, lakini leo sitafanya kazi, mtanisamehe. Hali yangu sio nzuri.
Ila mganga, sisi tumetoka mbali, angalau tungetusaidia hata kidogo.
Haiwezekani, haiwezekani. Nilivyowaambia njooni kesho, mje muda kama huu, lakini inatakiwa mje na maziwa na ile hela ya zamani ile yenye tundu. Wewe ndio utakuwa mbele, umesikia? Wewe atakuwa nyuma. Mnabisha hodi mara moja, umesikia?
So, kama unavyoona hifadhi tayari tumeshaipata mke wangu. Kwa hiyo jisikie tu, jisikie hapo, maana kwa jamaa wangu namuelewa vizuri. Unaona?
Sasa ndugu yangu,
Ndio.
hiyo endeleeni kutulia hapa kwanza, ngoja nirekebishe masuala ya msosi huko. Sawa shemeji?
Sawa.
Endeleeni kuangalia angalia hapo bana.
Shemeji, acha tu nikusaidie.
Ah, shemeji. Usijali bwana, wewe bado ni mgeni. Sawa? Usijali bwana.
Mimi wa mchongo sasa hii ni movie gani hii?
Ndio maana hiyo movie ya wewe ulishawahi kuona tembo kama hao?
Sioni.
Wewe mke wangu wewe, acha habari zako hizo.
Wewe naye pia unazingua.
Mke wangu wewe, bora tuende tu kuangalia movie bwana.
Haya.
Haina shida.
Mnaweza kuondoka, mnaweza kuondoka.
Samahani mtaalamu, naomba kuuliza.
Ondokeni. Ndio, uliza.
Kwa hiyo hayo maziwa tunakuja nayo yote au anakuja nayo mmoja?
Kila mtu anakuja na maziwa yake na ile hela shilingi 200, ile shilingi ya tundu ile. Kila mtu anakuja na shilingi yake. Ile ya tundu kila mmoja anakuja na moja moja. Zinakuwa mbili. Haya, ondokeni mwende.
Sawa, asante.
Msigeuke nyuma. Msigeuke nyuma. Mtakapoondoka, mnaondoka mnakwenda. Msigeuke nyuma. Mgende.
Sawa, asante.
Mgende.